Yeah, so hakikisha una like na una share hii video, sio? So siku hizi mna shame nice guys, hamtaki mtu mwenye morals tena, sio? Siku hizi mnataka magangsters, mnataka robbers, scammers, hao ndio mnawasifu daily kwa mneti. Shame mtu wangu, mna shame shame. Mna shame shame. So mtu hawezi kuwa yeye. No wonder watu wana act weird hapa nje. Ndio maana watu wana act venye wana act because society imejaribu kuwa push. Yeah. So niko kwa forest mtu wangu, unacheki hapo wakija kunishika nikirecord videos kama hizi itakuwa blunder, lakini nitakupatia kitu niko na yeah. So unajua siku hizi mtu wangu vile kuna hongo, kuna hongo niko naye chai soja, akisikia chai na jua kali hii, nakuachilia. Hiyo ndio venye nchi iko mtu wangu, very corrupt. Lakini ndio hivyo. But listen, nice guys sahii hamwataki. Mtu akikuwa clean hearted simps, yani hao watu fiti fiti wote mnawalenga, mnataka watu wenye hawa provide shit, mtu mwenye akupatia attention, mnataka mtu mwenye anakuibia, mtu mwenye anakudanganya daily on a daily basis, alafu mnakuja mnalia baadaye, mnasema, "Oh, I didn't know better." Si ati hukuwa unajua better, options zilikuwa hapo mtu wangu. Options zilikuwa hapo na wewe kama you went the wrong way, ulienda the wrong way bro, but naelewa ni life, ni life. So, like choices and consequences, hivyo ndo zinakuwa choices and consequences. Zile choices zako zenye unafanya on a daily basis ndio zitakuwa affect on a daily basis. Ni hivyo na ina apply kila section. Hata kudishi, unaambiwa ukidishi sana ni shida, ukismoke sana ni shida, ukidrink sana ni shida. So too much is poisonous, sio? So umedeal na watu negative for too long, ndio maana hata umekuwa na poison to a point mtu fiti akija kwa life yako huwezi muona, wewe unaona tu bad guy. No wonder mnakuja mnapost kwa mneti ati, "Oh, men are trash, men are dogs, women are snakes." Nimeona mnaangusha terms nyingi sana juu mmekuwa mkideal na trash people. Sasa bro, umekuwa ukideal na HOES kila time na unajua kabisa ni HOES, lakini bado unadeal na yeye. Lakini vijana wangu mnaelewa, kuna yule mtu wako unajua kabisa huyu anatembeza, lakini umefall vibaya sana. So choices, mtu wangu, choices and decisions. So usikuja kwa mneti baadaye ukalia. Na hapa nje haimaanishi kila mtu ni mbaya bro, haimaanishi kila mtu ni mzuri, haimaanishi kila mtu ni mbaya. Kuna wenye wako fit, but shida ni society, shida ni environment tunaishi, haitaki watu fit, inataka wakora, inataka wawizi, wezi, inataka mabad guys. So hao watu wanafanya ubaya ubaya ndio mnaita mabad guys. Nawacheki. No wonder you see fatherless babies, single parenthood imejaa vibaya sana. No wonder you soko imechafuka sasa hivi, soko imechafuka. No wonder you see a lot of divorce rates increasing every single day. Choices and decisions, mtu wangu, choices. Lakini naelewa ni life. Hakuna mtu anajua kila kitu juu ya hii life. Kila mtu anajaribu kujitafuta, kila mtu anajaribu ku correct hiyo blunder amefanya. Kila mtu ana make blunders. So at the end of the day you're only human, you're only human. Na haimaanishi kuwa watu fiti hawapati watu fiti. So you attract who you are. So kama wewe ni mtu fiti unaweza attract mtu fiti. No. No, hiyo msemo acha nitoe hapo mtu wangu. Juu kuna watu fiti wanaenda kuna watu wabaya. Unaona, ina change character. So wanaenda walikuwa fiti lakini juu wamedeal na watu wabaya for too long, wao pia wanaenda ku change character. Ni inachukua time sana na mtu kuwa positive na kukubali, okay, I've been fucked up for too long, acha sasa ni acha nisi change character.
Ni maintain tu, nitulie sasa, nitafute mwenye is right or she's right. You understand? Watu wengi huwa wana switch up, juu wamedeal na macharacters mbaya mbaya for too long, so wanaenda kwa kama wao. But the society, I siwezi blame society. Oh, hold on, hold on. Unajua hii gadget nilinunua mpya bana. Hii, you see I have some mic is holding shit here. So I'm still learning bana. So kuna, yeah, here we go. Here we go. So lazima niwaeleze kila kitu. But yeah, so nice guys are being shamed, bro. Kwa society sasa kuna shame tena. They are shaming they shame the shame. Ukisikika yani una sound morally upright bro, wow, wanakulenga roho safi. Hawajui kwa ni background. Unajua kuna watu wengine wamekuwa raised fit with both parents bro. So how they behave mtu wangu is different with the person that is raised bad. You see? Lakini shida ni kwa muelewi hiyo vitu. Unachukua advantage. No wonder nice guys, nice people were taken for granted to a point where they had to change their character for them to be heard. Hao watu wote hapa nje si magangsters bro, ni kufake. Wana fake mtu wangu juu ya vile society iko. Society inataka ufake bro. Fake till you make it mtu wangu. Hawataki mtu ati upright. Hiyo upright yako toka nayo kwa mlango, enda nje kabisa, enda, enda. We don't want to hear anything about you. We don't want to hear anything about you. So bring back shame mtu wangu, bring back shame, bring back behavior. Lakini venye kunaenda, oh, yeah, it is becoming bad and bad. Sasa Gen Z ni hao hawataki responsibility yoyote bro. Gen Z ni hao wanakuwa tu reckless daily. Sasa niambie hii generation nyingine itakuja itakuwaje? More reckless, more damaging, more bad. Yeah, I see, I see. Nawacheki kwa third eye. Hiyo time mimi nitakuwa nimetulia tu. I'm just enjoying. Yeah, bro, lazima tutoboe bana. But listen, acha nisitoke off topic. We kuwa wewe mtu wangu. If you're nice bro like me, just be nice. Usitambue hao watu wanasema nini, usitambue huyu anaenda vipi, usitambue huyu anakuja na trait gani. Wewe ukisha sense tu negative energy unaondokea rahisi. Ukisha sense negative energy unaondokea rahisi, and you mind your life. Life isonge bana. It is okay to be alone sometimes bro. Si lazima force your way into somebody else. Uh-uh. Si usiforce. That is advice 101. Advice 101. Si funny though. Si funny. I'm not trying to be funny. I'm just having fun with it. So make sure you share, like. All right. Yeah.